Habari za kuta na karibu katika Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa. Kwanza tuangalie muktasari wa habari. Ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopia yaua watu wote 157 waliokuwamo ndani ya ndege hiyo.
Lazima tuje na mpango ambao utajibu hoja hizi zote. Na
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina aagiza mpango mkakati wa wizara hiyo kutekelezwa ndani ya siku 30. Naam, karibu. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili upate kupitia channel ya UTV. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ. Watu 157 ambao ni abiria na wafanyakazi wa ndege wamefariki dunia baada ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopia waliokuwa wakisafiri kuanguka dakika chache baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole nchini Ethiopia. Ben Mwangonda anaarifu zaidi.
Ndege aina ya Boeing 737-800 Max imeanguka mara tu baada ya kuanza safari kutoka Addis Ababa kuelekea Nairobi majira ya saa 2 na dakika 38 asubuhi ikiwa na abiria 149 na wafanyakazi 8 wakiwemo marubani. Ndege hiyo ilitarajiwa kuwasili Nairobi majira ya saa 5 asubuhi. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, ambaye alikuwa ziarani nchini Kenya, alitoa taarifa ya mwanzo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter na kutuma salamu za pole kwa familia za marehemu. Wakati kukiwa na ubishani katika mitandao juu ya tangazo hilo na iwapo taarifa hizo zilikuwa za kweli ama la, shirika la ndege la Ethiopia likatoa taarifa kwa vyombo vya habari likithibitisha kuwa ndege yake iliyokuwa na namba za usajili ET302 imepata ajali na kwamba taarifa zaidi zingetolewa baadaye. Shirika hilo limesema pia kuwa abiria waliokuwemo kwenye ndege ni wa mataifa 33 tofauti na kwamba taarifa zaidi zitatolewa baada ya kupitia orodha ya abiria na kuwasiliana na ndugu wa marehemu. Salamu za pole pia zimetoka kwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye amesema amehuzunishwa na taarifa za ajali ya ndege hiyo. Shirika la ndege la Ethiopia limetoa taarifa baadaye kuwa afisa mtendaji mkuu wake alikuwa amefanikiwa kufika eneo la ajali na kuchapisha picha ya eneo hilo. Ndege aina ya Boeing 737-800 Max ni aina ile ile ya ndege mali ya shirika la ndege la Indonesia Lion Air iliyoanguka Oktoba 2018 dakika 13 baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Jakarta na kuua watu 189. Ndege iliyopata ajali imetajwa kuwa ni mpya, ilianza kutumiwa miezi minne iliyopita baada ya kupokewa kutoka kiwandani Novemba 2018. Tukio la mwisho kubwa la ajali kuhusisha ndege ya shirika la ndege la Ethiopia ni la mwaka 2010 ambapo Boeing 737-800 ililipuka muda mfupi baada ya kupaa huko Lebanon na kuua watu 90.
Jioni hii waziri wa usafirishaji wa Kenya James Macharia ametaja mataifa ya watu waliokufa katika ajali ya ndege hiyo ya shirika la ndege la Ethiopia kama alivyokuwa ameahidi hapo awali.
We can now confirm there were at least
Kwa sasa tunaweza kuthibitisha kwamba watu kutoka mataifa yapatayo 35 wamefariki dunia.
5
Nasema mataifa yapatayo 35 kwa sababu wawili hawajajulikana ni kutoka taifa gani.
saying because now two were unknown.
Miongoni mwa mataifa yaliyoathirika zaidi kutokana na ajali hiyo, kama mlivyotarajia, ni Kenya, ambayo ilikuwa na abiria 32 katika ndege hiyo.
Among the most affected, expect Kenya, which had about 32 passengers on board.
Abiria wengine ni kutoka Canada ambao ni 18, China 8, Uholanzi 5, Misri 6, Ethiopia 9.
Other nationalities involved with number of passengers in the flight were Canada with 18,
Ufaransa na Uingereza kila nchi imepoteza watu 7, India 4, Italia 8, na tuna 4 kutoka Slovakia na Marekani ni 8.
Canada with 18, China with 5, sorry, China with 8, Netherlands 5, Slovakia with 4, and the USA with 8.
Usafirishaji wa nchi ya Kenya.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amempa siku 30 Katibu Mkuu wa Mifugo kukamilisha mpango mkakati wa utekelezaji wa mpango kabambe wa mifugo Tanzania ili kutatua haraka kero za wafugaji hapa nchini. Waziri Mpina amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizindua mpango huo wa miaka 5 ambao utagharimu shilingi trilioni 1.4, huku sekta binafsi ikichangia kwa asilimia 64 na serikali asilimia 36 ili kuongeza mazao ya mifugo hapa nchini. Esther Malisa anaarifu zaidi.
Uzinduzi huo wa mpango kabambe umeelezwa kujikita katika maeneo matano ambayo yalikuwa ni changamoto katika mazao ya mifugo ili kuongeza idadi, ambapo waziri wa mifugo na uvuvi akaelezea sababu za kuchelewa kuzinduliwa, huku waziri wa ardhi William Lukuvi akitolea ufafanuzi wa maeneo ya ufugaji na kuwataka wafugaji kushiriki kutatua changamoto zilizopo.
Zaidi ya mara 10 nimewaita wataalamu na kuweka input zingine ambazo tunaziona sasa hivi ni changamoto kubwa. Hatuwezi kuendelea wananchi wakawa wanalalamika tu kila siku hawana malisho alafu tumekaa. Hatuwezi kuendelea kulalamika mifugo haina maji tumekaa. Hatuwezi kuendelea kulalamika eti uwekezaji kwenye viwanda ni mdogo alafu tumekaa. Hatuwezi kuendelea kulalamika eti kwamba mitaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta hiyo ni mdogo halafu tukaendelea kukaa.
Na kila mara wafugaji mkitegemea kwamba serikali itawafanyia kila jambo, haiwezekani. Mimi ningependa hata nyinyi wafugaji mtambue mahitaji yenu, muisaidie serikali katika kupanga na kupima na kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi. Ili mpango wa matumizi bora ukamilike ndani ya kijiji kimoja unahitaji si zaidi ya milioni 30.
Nao baadhi ya wadau waliofanikisha mpango huo wametoa maoni yao na wafugaji wameeleza changamoto zinazowakabili.
Kwa sababu tunadhani component za uwekezaji hasa hasa za sekta binafsi, component za viwanda na ushiriki hasa hasa wafugaji hazikuwa articulated vizuri kwa sera ambayo tulionayo.
Mifugo inafugwa juu ya ardhi, na ukitaka kupanda malisho na kuweka miundombinu yote lazima uwe na ardhi.
Tumechoka kuwa wafugaji wa kuhamahama. Sasa tunataka tupatiwe maeneo ya malisho ili na sisi watoto wetu wapate elimu na tufanye maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Suala la mitaji ni sehemu ya changamoto, jambo ambalo afisa mtendaji mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini amewahakikishia kuongeza mikopo kwa wafugaji.
Mwaka wa juzi tulitoa bilioni 10, mwaka wa jana mpaka unafungwa, Mheshimiwa Waziri, nimetoa zaidi ya bilioni 100.6.
Serikali pia imebainisha kuendelea kukabiliana na mazao ya mifugo na uvuvi yanayoingia nchini kiholela bila kufuata sheria, ambapo tayari wameshateketeza tani 21 ya mazao ya uvuvi na wanatarajia kuteketeza tani 11 za samaki zilizoingizwa kiholela nchini pia kukosa ubora. Esther Bilamalisa, Azam News, Dar es Salaam.
Je, umewahi kukutanishwa na kijana mdogo mwenye kipaji cha kutengeneza mfano wa vyombo vya moto hasa pikipiki ikiwashwa na kutembea kwa kutumia vifaa visivyo rasmi? Kijana huyu yupo mkoani Kigoma, mtaa wa Mgumbani, kata ya Kawawa, manispaa ya Kigoma Ujiji, akifahamika kwa jina la Zuberi Abdallah mwenye umri wa miaka 20. Yeye aliishia darasa la 6. Jacob Ruviro amemtembelea nyumbani kwao na hii hapa ni taarifa kwa kina.
Ndio anapoishi Zuberi Abdalla ambaye kama unavyoona hapa kuna mfano wa pikipiki ambao kimsingi kila unachokifahamu wewe kwenye pikipiki kipo kwa asilimia kubwa na hapa kinapatikana.
Huu ufunguo nimeunda kwa kutumia waya. Waya aina ya aluminium. Tunauchomeka katika pikipiki, tuweke swichioni. Tunawasha pikipiki, tunapiga kiki huku tunauvutia moto. Hapo umeshika clutch, hapa nimeingiza gia namba 1, achia clutch. Hapo umeachia clutch, umeona? Hapa tairi inazunguruka kwa upande wa gia namba 1. Na ukija kwenye dashboard hapa utaiona namba 1. Umeona? Nishike clutch. Hapa tunakuwa tumeingiza namba 2. Kasi lazima itaongezeka kupitia zile gia. Umeona? Plug inafanya kazi ya kuunganisha moto kutoka kwenye accelerator kupitia moja kwenye mashine. Kwa hiyo utakapochoma plug hii mashine na pikipiki nzima itakuwa haifanyi kazi. Tunaichomoa plug.
Nikiachia breki nikishika lazima sasa litaniongoza ninavyofanya mimi. Au aidha nikikanyaga.
Uliwazawazaje hadi kufikiria uwe na kitu cha namna hii?
Mimi nilikuwa tunaona pikipiki ikipita ikilia sauti ile, basi mimi natafakari sauti ile inaliaje, nitengeneze kitu gani ambacho kilete sauti kama ile. Nikatengeneza pikipiki ikawa inaleta kitu sauti kama ile ya pikipiki kabisa, umeona? Nikiona mtu akivuta moto akizungurusha kwamba ndio sauti inaongezeka, basi nami nikaona ngoja nibuni kitu kama hicho, akili inanijia naunda kitu kama hichi, umeona? Mimi sikuunda kwa kwanza kuunda kitu kama hichi kilichokamilika. Nilikuwa naunda tu vitu magumashi magumashi ya injini, sikuwa naunda hivi. Kusema kwa hii ni kama pikipiki ya 5 naunda hii. Umeona? Mimi nimeishia tu darasa la 6.
Matarajio yako ni nini kwa baadaye katika shughuli kama hii?
Nipate tu mdhamini aniwezeshe na mimi ili niweze kuunda vitu sasa, sio kama hivi tena. Niunde kitu chenyewe, kitu halisia.
Anaishi na baadhi ya ndugu wao, wanazungumziaje sasa?
Kuna jini alikushukia ukalala umewaza utengeneze hivi ama vipi? Lakini mpaka leo hatujapata jibu.
Shashuhudia kwamba ametengeneza kituo cha redio, yani radio station, kwamba inakamata masafa hapa Ujiji.
Kipelekwa VETA, yule dogo ana kipaji maalum.
Kumekuwa na mapokeo tofauti yanayozua mjadala kuhusu kipaji cha kijana Zuberi.
Mzungu angekuwepo hapa angempeleka. Sio kutafuta hela. Wewe una ujanja, ni mwanaume mzima, unaweza kutengeneza hivi.
Mwenyewe anasema imekuwa chanzo cha pato, si chini ya shilingi 500 ili kufanya onyesho moja.
500.
Inakadiriwa kuingiza kati ya shilingi 5,000 hadi 20,000 kwa kutwa.
Anatokaje katika mazingira haya? Mimi ni Jacob Rufiro, Azam News, Kigoma.
Haya, kijana mbunifu huyo kutoka kule mkoani Kigoma, na kikubwa ambacho anaomba hapo ni jinsi gani tu anaweza kuwezeshwa ili aweze kufanya mambo vizuri zaidi. Mgodi wa Burumbaka uliopo kijiji cha Gasuma wilayani Bariadi mkoa wa Simiyu umefunguliwa baada ya kufungwa kwa kipindi cha takriban wiki moja na nusu kutokana na ajali ya kutitia na kusababisha wachimbaji wawili kupoteza maisha. Kujaa kwa maji ndani ya mashimo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha imetajwa kuwa ni sababu ya kutitia kwa mgodi huo ambao mwamba wake una asili ya mchanga ambao uwezo wake wa kuhimili maji ni mdogo. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Wachimbaji wanaeleza namna walivyoathirika kiuchumi baada ya mgodi kufungwa.
Kwa sababu tangia jamaa zetu tuwapoteze hapa, ndugu na jamaa wote, hali ya mzunguko wa pesa hapa ilikuwa ni ngumu sana, na leo tunashukuru sana kama serikali kwa kutufungulia tuweze kupata mahitaji madogo madogo.
Maana tulikuwa tumetaabika, hatimaye kuna tabia zilikuwa zimeanza anza humu mtaani, tunasikia watu wanakimbia na masufuria awali ya watu.
Mhandisi wa mgodi anatoa wito kwa wachimbaji kufuata taratibu ili kuepukana na ajali za namna hiyo.
Muendelee na uchimbaji katika eneo letu F. Standard ni mita 7 kutoka shimo hadi shimo. Kwa hiyo naomba lisijirudie tena swala la shimo ndani ya mita 2, ndani ya mita 1. Hilo litatuletea madhara makubwa sana.
Mkuu wa wilaya Bariadi anatoa angalizo kwa ofisi ya madini.
Angalizo, wakati zoezi la uchimbaji linaendelea, niagize ofisi ya madini mkoa kuhakikisha kwamba inachukua tahadhari zote ambazo zinatakiwa zichukuliwe kwenye maeneo ya machimbaji kama hiyo.
Licha ya wachimbaji wawili kupoteza maisha katika mgodi huu wa Burumbaka Kitalu F, bado wachimbaji katika eneo hili hawajakata tamaa kuendelea na shughuli za uchimbaji, na leo wanashukuru serikali kutoa ridhaa ya wao kuendelea na shughuli hizi za uchimbaji. Kutoka katika mgodi huu wa Burumbaka Gasuma wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.
Ikama isiyotosheleza kwa watumishi wa sekta ya afya wilayani Nkasi mkoani Rukwa imekuwa ikisababisha kutotolewa kwa huduma bora kwa kiwango kinachoridhisha na kwa haraka katika zahanati na vituo vya afya wilayani humo. Sami Kisika ameandaa taarifa ifuatayo.
Kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Nkasi Juliana na Mfukwe amesema kuwa changamoto hiyo ya uchache wa watumishi imekuwa ikiifanya wilaya hiyo kutofikia malengo ya utoaji wa huduma bora katika maeneo yaliyokusudiwa.
Katika sekta zote, maanake matabibu, wauguzi, wafamasia, yani kwa jumla nzima ya watumishi katika Idara ya afya wilaya ya Nkasi tuna upungufu wa 60% ya watumishi. Kwa bado tuna uhitaji mkubwa wa watumishi.
Mkuu wa wilaya hiyo Saidi Mtanda yeye anatanabaisha kuwa pamoja na mafanikio yaliyopo katika maboresho ya vituo vya afya wilayani humo, lakini changamoto ya watumishi wanayokutana nayo inatokana na wingi wa wagonjwa wanaohudumia katika vituo hivyo, tofauti na hali ilivyokuwa hapo awali.
Kwa mfano sasa hivi hapa Mkomoro ni zaidi ya wananchi 2000 wanapata huduma pale kituo cha afya cha Mkomoro, ambao hawa wengi sasa wamehama hospitali yetu NDDH, wamekuwa wanapendelea kupata huduma katika kituo chetu cha afya. Lakini Kirando kuna population zaidi ya watu 10,000. Kwa hivyo population hii ilikuwa inapata huduma haba kabisa kabla ya kuboresha kituo cha afya. Lakini kwa sasa idadi zaidi ya watu 10,000 wa Kirando watapata matibabu katika hospitali yetu.
Maboresho ya huduma katika sekta ya afya wilayani Nkasi yanaleta ukombozi kwa wananchi wa wilaya hiyo ambao hulazimika kusafiri umbali mrefu kupata huduma za rufaa katika hospitali ya mkoa wa Rukwa mjini Sumbawanga. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Bado nasi katika Habari Wikendi. Kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi. Tunaendelea kuangalia Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewaagiza wataalamu wa ardhi katika wilaya za Monduli na Arumeru kwa kushirikiana na Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa wa Arusha kukagua upya eneo lenye mgogoro wa malisho baina ya jamii za wafugaji huko kwenye vijiji vya Mferejini, Mfereji na Engalaoni mkoani humo. Waziri Lukuvi ametoa agizo hilo Ijumaa wiki hii. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi anaarifu zaidi.
Kauli hiyo inakuja kufuatia tukio la hivi karibuni la kuchomwa moto kwa makazi ya wafugaji 15 kutokana na mgogoro wa kugombea malisho ya mifugo unaodaiwa kudumu kwa zaidi ya miaka 55 sasa.
Sasa nataka katika kipindi hiki cha miezi mitatu, Malaigwanani wote ni Wamasai nyinyi, wa pande zote mbili mzungumze. Mwenyekiti mkuu wa mkoa hapa na kuachia hii kazi kwa miezi mitatu, kazi mbili utasimamia, mimi nao wataalamu, utasimamia halmashauri hizi wapite na hawa wananchi kuainisha mipaka, lakini la pili utasimamia mazungumzo ya wananchi wa Arumeru na wananchi wa Monduli ili wakubaliane, na mazungumzo hayo yabarikiwe na halmashauri za wilaya ya Arumeru na Monduli namna bora ya kutumia ardhi ya mpaka wa vijiji hivi viwili.
Na hili tukio lilotokea juzi juzi ni mara zaidi ya pili linajitokeza. Sisi kama mkoa tunadhani kwamba hiyo tabia imeanza kuwa sugu. Kwa hiyo nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, nimewaagiza polisi kuhakikisha kwamba wanakamata wananchi wote walioshiriki kwenda kuchoma maboma hayo moto.
Baadhi ya wananchi wakiwemo viongozi wa mila wa eneo hilo wamemweleza Waziri Lukuvi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Arusha kwamba matukio hayo ya kuvamiana baina ya jamii za wilaya hizo mbili ni ya kushtusha na yamekuwa yakiwajengea hofu.
Imepita kama mwezi mmoja ndio hii ikawa imetokea, ikawa hatujafanya tena suluhu.
Inaelezwa kwamba hadi sasa kaya zaidi ya 15 kwenye eneo hilo hazina pa kuishi wala chakula kutokana na tukio hilo la uvamizi na uharibifu wa mali unaodaiwa kufanywa na majirani zao kutoka Arumeru. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kundi la Jacaranda linalojihusisha na uchongaji wa samani za ndani mtaa wa Kibingo katika mamlaka ya mji mdogo wa Mwandiga limelazimika kugeuza matumizi ya jengo la soko jipya la Kibingo kuwa karakana ya shughuli za useremala baada ya wafanyabiashara waliolengwa kugomea soko hilo baada ya kukamilika kwa ujenzi wake kwa takriban miaka 10 iliyopita. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro kutoka Kigoma.
Hili ndio jengo la soko la Kibingo lililogharimu shilingi milioni 42 za ujenzi. Leo hii ni takriban siku 28 tangu kundi hili kuhamishia shughuli zake. Kundi hili lenye vijana 13, kati yao wasichana 8, Wanasema licha ya nafasi hii, lakini bado wanakabiliwa na vikwazo vinavyoathiri uzalishaji wa tija.
Lakini kwa njia ambayo tunaitumia sasa hivi tunatengeneza kwa masaa 10 moja tu hii, ambapo kama tungepata mashine tungetengeneza 10 kwa siku. Tuhitaji pia compressor kwa ajili ya kupulizia ili kazi yetu iwe na ubora zaidi. Kwa ufupi, vifaa tunavyohitaji takriban shilingi milioni 2.5 za kuweza kuanzia.
Mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo Mwandiga Hassan Bakari amekiri mamlaka kuridhia eneo hili kwa muda kwa kuwa bado wafanyabiashara wamegoma.
Hatujabadilisha matumizi ya soko, hapana. Matumizi ya soko yako pale pale. Tutakapokuwa tayari kuanza uzalishaji pale sokoni au biashara pale sokoni, basi wale vijana wetu wa useremala watapewa eneo.
Kiza Mayeye ni mbunge viti maalum CUF ambaye ametembelea kuona shughuli zao na kutoa neno kwa wizara husika.
Ili kuiweka imara zaidi huwa tunaifunga.
Serikali yetu iwasaidie vijana kama hawa ambao wamejitoa, wameamua kufanya kazi. Hiki ni kiwanda kidogo tayari.
Wafanyabiashara waligomea soko hilo kwa madai ya umbali na barabara mbovu kwa maana ya kutofikika. Kati ya milioni 42 zilizojenga soko hili, milioni 7 ilikuwa michango ya wananchi waliotaraji huduma hiyo na DASIP milioni 35. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Naam, taarifa hiyo ndio inakamilishia habari wikendi kwa usiku wa leo, lakini kabla tujaagana hapa nikumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo usiku huu. Ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopia yaua watu wote 157 waliokuwamo ndani ya ndege hiyo.
Lazima tuje na mpango ambao utajibu hoja hizi zote. Na
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina aagiza mpango mkakati wa wizara hiyo kutekelezwa ndani ya siku 30. Mwisho wa habari wikendi kwa usiku wa leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuletea taarifa hii ya habari, mimi ni Fatma Almas Nyangasa. Asante kwa kuwa nasi na endelea kuangalia vipindi vinavyofuata.